Karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza hivi leo nikimleta kwako afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Bara Boniface Wambura ili tujadiliane masuala kadha, na kubwa zaidi ni ligi kuu imemalizika mwezi mmoja uliopita na inatarajiwa kuanza mwezi ujao. Tuko katikati, mwezi mmoja umemalizika na mwezi mmoja umesalia kuelekea kwenye ligi nyingine mpya ya msimu 2019 2020. Bila shaka yote ligi ambayo inaonekana itakuwa na changamoto nyingi na mvuto wa namna yake kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa ligi iliyomalizika na ligi hii ijayo, timu zilivyosajili, lakini na mambo mengine mbalimbali. Mimi ni Baruan Muhuza nikimkaribisha. Karibu sana bwana.
Asante sana. Shukuru sana.
Na nimefurahi. Kuna mambo kadha hivi ya kujadiliana. La kwanza tu ni kuulize tu kwa maoni yako sasa, wewe ndio CEO, lakini kwa maoni yako ligi kuu iliyopita unaweza ukaisummarize ama ukaisimulia tu kwa kidogo, ukiichambua, maoni yako ni unaitafakari vipi?
Ya, niseme tu kwa kifupi kwamba tulikuwa tuna ligi ambayo ilikuwa ni ndefu kwa maana ya mechi zilikuwa nyingi. Kumbuka kwamba huu ndio msimu wetu wa kwanza tunacheza na timu 20. Kulikuwa kuna changamoto ya movement za timu, kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo cha kwanza timu zilipata mechi nyingi za kushindana. Lakini cha pili changamoto ilikuwa kwenye ratiba pamoja na movement za timu, na hiyo ilichangiwa sana na mabadiliko ya kalenda ya CAF kwenye msimu wao huu mpya, kwa sababu nao wamebadilisha kalenda, sasa wanacheza Agosti, Mei mwaka unaofuata kama tunavyocheza sisi.
Ni kwa kifupi sana hiyo, lakini
Umesema kwa kifupi.
pengine ni changamoto hizo ulizoanza kuzielezea kwamba ligi ilikuwa ndefu, timu 20 kwa mara ya kwanza katika mkondo mmoja tu, kwamba ziko zote zinacheza ligi moja. Nini ambacho unaweza ukasema ni cha kujivunia sana katika ligi iliyomalizika?
Ya, cha kujivunia tunasema kwamba ushindani. Ile ligi ilikuwa pamoja kwamba ni ndefu, lakini kwa kuna ushindani. Kumbuka kwamba tulikuwa tuna playoff, kanuni tulizibadilisha, tumeingia kwa timu 20 tukaintroduce na playoff. Playoff kusema kweli iliongeza msisimko kwenye ligi. Maana yake kwamba uamuzi kwanza wa playoff ulilenga kuifanya ligi ishindane mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu kawaida ligi huwa inatokea timu zinagawanyika. Kuna ambazo zimepata ubingwa au zinagombania ubingwa na zile ambazo zinakwepa kucheza kuteremka kurudi ligi daraja la kwanza, na nyingine zinakaa katikati. Lakini sasa hivi utaona kwamba ligi ile iliyopita ni kwamba hakukuwa na timu za katikati, kwa sababu timu zote zilikuwa katikati kuteremka chini, zilikuwa hazina uhakika wa kucheza ligi msimu unaofuata kwa sababu ya introduction ya playoff. Kwa hiyo iliongeza ushindani mpaka dakika ya mwisho, watu wakashindana mpaka dakika ya mwisho na wingi wa timu. Zilikuwa anatokea mtu anashinda mechi moja anapanda nafasi mpaka 6 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kulikuwa kuna upinzani, mtu atapoteza hata mechi mbili mfululizo, lakini akipata moja ameshinda, inamtoa katika nafasi aliyokuwepo, anakwenda mbele zaidi.
Hebu tuanzie hapo Wambura, kwenye swala la playoff ambao umelisimulia hapa. Ishu ya playoff kwa vyovyote vile ilikuwa ni makubaliano yenu waendeshaji wa ligi TFF ambaye ndio mmemiliki mpira na vilabu bila shaka walishirikishwa kwenye maamuzi, lakini hatua ya mwisho, na kila mmoja alielewa kwamba kuna playoff, lakini hatua ya mwisho pale kulikuja kuleta maelezo mengi ambayo mengine hayaeleweki vizuri sana. Pengine upate fursa ya kutueleza nini kilitokea kufikisha mahala playoff imeonekana ni kituko kimoja ambacho hakikustahili kwa wakati huu.
Ya, kusema kweli kama unavyosema kanuni zilitoka toka tunaenda kuanza ligi Agosti, kanuni zilikuwepo na zilikuwa na playoff. Sasa changamoto unaweza kusema kwamba kanuni zipo, hatupitii, hatujui nini kinafuata mbele, au changamoto yote iliyotokeza kwenye ligi kanuni inasema nini. Kwa hiyo kanuni zilikuwepo toka mwanzo. Sema inawezekana kila mtu hakutarajia ataenda kucheza playoff, lakini wale ambao walikuwa na matarajio kwamba wanaweza wakaangukia kwenye playoff walikuwa wamejiandaa. Na niseme kabisa kwamba kwenye ukiangalia kati ya timu za Premier League na za ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya kwanza ndio zilikuwa zinaona playoff ilikuwa ni changamoto kwao, lakini watu wa ligi kuu waliiona vizuri toka mwanzo kwamba kuna playoff, watu wawili watashuka direct, wengine wataenda kwenye playoff. Kwa hiyo ndio maana nikasema hiyo kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo ikaonekana kwamba ni na presumption ilikuwa ni kwamba timu za ligi kuu haziwezi zikakompiti na za daraja la kwanza, lakini tuliopata na fursa ya kuona zile mechi za playoff, kiwango hakipishani, ni matokeo tu kwamba huyu anawezekana alijipanga kupata matokeo, lakini kwa ukiangalia mechi leo unasema mtu amekuja anaangalia mechi ya Premier League ya playoff ambayo inahusisha timu ya Premier League na ya First Division, umuulize direct timu ipi hapa ni ya Premier League na ipi ni ya First Division, ni ngumu sana kujua kwa sababu kiwango kwa kinalingana.
Malalamiko yaliyotokea ambayo yalionyesha wazi kwamba watu, hata kwa watu wa kawaida tu, mashabiki, wadau wa kabumbu, kama ili jambo halikuja kwa wakati mzuri sana hivi, kwa nini mmelitoa nyinyi?
Sio kwamba kwa wakati mzuri. Unajua kila
Namaanisha kwa nini mlileta hili wazo?
hilo wazo lilileta, kama nilivyosema mwanzo, wazo lilileta kwamba watu washindane. Of course kwenye experience imeonyesha huko nyuma kwamba kuna timu zinakuja zinapanda kutoka daraja ya kwanza kuja kwenye Premier, zinarudi, zinapanda, zinarudi. Kwa hiyo ukasema kwamba ili angalau kuwe na consistency, watu wakipanda waonekana wametoka kwenye ligi ambayo kuna ushindani, kwa hiyo wamekuja huku wamekopu na ligi hiyo. Kwa hiyo sasa katika moja ya mambo ambayo yaliangaliwa ikaonekana kwamba hebu tuwape kwanza mechi nyingi, ndio maana tukabadilisha mfumo wa makundi matatu kwenda kwenye mawili, tuwaongezee na playoff kwamba mtu amecheza ligi daraja la kwanza, amefight mpaka dakika ya mwisho kwa na nafasi ya kupanda, lakini ameshindwa, tunampa option ya pili acheze playoff, akishinda anapanda. Hivyo hivyo kwenye ligi kuu kwamba mtu alipambana asiteremke daraja, amefanikiwa, kwa hiyo anakwenda kwenye playoff, au yuko kwenye hatihati ya kurudi daraja la kwanza, lakini anapata fursa ya kucheza playoff. Ndio maana kwambia ukiona kwamba ushindani upo, mtu anakwepa kuwa namba 20 na namba 19, lakini hapo vivyo anakwepa kuwa namba 18 na namba 17. Utaona hapo jinsi ilivyokuwa kuna ushindani. Na ndio maana nikasema kwa sababu ni ligi ya timu 20, hata ukiwa kwenye namba 17 leo, ikichezwa raundi moja unaweza kujikuta uko kwenye namba 19 au hata 20, au leo uko kwenye namba 10, ikichezwa raundi moja unaweza kujikuta umeteremka mpaka umekuja namba 18. Kwa hiyo hapo ushindani ulikuwa umeongezeka. Kwa hiyo cha kwanza ni utafiti ulifanyika, ikaonekana ili kuongeza competition na watu wapate mechi nyingi, tucheze na ushindani mpaka mwisho, tuende kwenye playoff. Lakini playoff sio mara ya kwanza imekuwa introduced Tanzania. Kuna mahali huko tuliangalia tukaona system ipo na tunaingizaje kwenye ligi.
Na timu hizi unadhani baada ya pale unaona wako sawa au bado kuna mawazo sasa yanaanza kuja? Kwa sababu ligi ikikaribia kuanza mnakusanya mawazo upya kutoka kwenye timu mbalimbali, ligi daraja la kwanza, ligi kuu, bado yapo wanatamani kuendelea na hii playoff
Ya tumekaa of course Jumamosi kwa tuna watu wa Premier League, tunakusanya maoni yao, mapendekezo, kwa sababu kwa utaratibu wetu ulivyo ni kwamba sisi bodi ya ligi, kwa sababu kuzungumza bodi ya ligi ndio klabu zenyewe za ligi kuu, daraja la kwanza na la pili. Kwamba sisi ndio stakeholders wakuu kwenye hizo ligi. Kwa hiyo sisi tunakaa, tunatoka na mapendekezo yetu, tunayapeleka kwenye kamati ya utendaji ya TFF, kwa sababu kwa utaratibu ulivyo anayetunga kanuni ni kamati ya utendaji ya TFF. Yani kwa utaratibu wa TFF ulivyo, kanuni zote, codes zote, lakini kutoka kwa wadau, kwa sababu hiyo ni part of good governance, kwamba unaanza kukusanya kwa maoni kwa wadau, unapeleka kule, kamati ya utendaji inakaa, inachambua, inaangalia kama yako sawa sawa, inapitisha, kama ina maswali lazima iulize na majibu yapatikane, ikiridhika.
kwa kupitia mawazo lakini ya wadau.
Kwa hiyo tumeanza vikao Jumamosi, tumekaa na watu wa Premier. Leo tulikuwa tuna kikao na watu wa daraja la kwanza, lakini of course kwa upande wa Premier swala la playoff walikujitokeza, lakini kwa upande wa daraja la kwanza limejitokeza kwamba playoff iondoke au kama haiondoki ibaki, ihusishe playoff daraja la kwanza kwa daraja la kwanza na Premier League kwa Premier League, kusudi ule ushindani, watu wa daraja la kwanza wagombee nafasi moja ya playoff na watu wa Premier League nao wacheze kugombea nafasi moja ya playoff.
Kwa hivyo mmeamua nini, au ndio kwanza yatapelekwa kwenye kamati ili iamue
Kwanza tumekaa, tumekubaliana, tutayapanga, tutayachuja, kama yalivyo tunayapeleka kwenye kamati ya utendaji, kwa sababu kikubwa ambacho kamati ya utendaji itakuwa inapokea ni mapendekezo. Lakini mapendekezo lazima yatolewe maelezo. Kwa nini tunafikiria playoff ilikuwepo, sasa hivi tunafikiria labda ibadilishwe mfumo au tunafikiria iondolewe na kwa sababu zipi?
ibadilishwe muundo?
Kwa sababu huwezi ukawaambia tu playoff itoke, lazima ufike useme kwamba kwa sababu moja mbili tatu tunafikiri playoff, kwa sababu bado lengo ni ile ile, kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi za ushindani, watu wanashindana. Yule ambaye anatoka kwenda daraja moja anakuwa ameiva, amepata mechi za kutosha, regardless kuna mashindano mengine kama Azam Sports Federation Cup, lakini nia ni kumuona kwamba mtu amecompete, amekwenda. Lakini vile vile kuna mawazo mengine yamekuja kwamba ligi kwa nini timu zinaonekana ziko nyingi, wengine wanasema ziko nyingi zipunguzwe, na ligi daraja la kwanza badala ya kuwa na makundi labda iwe ni ligi moja tu, timu zipungue, watu wacheze. Hii anasema robin round, nyumbani na ugenini, baadaye anaye nani anapanda. Kwa hiyo hayo mawazo yote tumeyachukua, tunasubiri tu kikao cha kamati ya utendaji.
Huko mlikobeba hili wazo la kuleta playoff kwenye ligi daraja la kwanza na ligi kuu, wao wanalifanyaje?
Ndio hiyo sasa.
Kwa maana ya wanavyocheza timu zinachanganywa wa ligi ya chini na timu ya ligi ya juu, au kila ligi inacheza playoff yake.
Yeah, of course zinachanganywa, zinachanganywa ligi ya juu na ya chini zinachanganywa, lakini sasa tunasema ile kunatafuta kwamba tu nani anaweza akatoka moja kwa moja na nani akaingia kwenye playoff na nani anaweza akashuka moja kwa moja na nani akaingia kwenye playoff. Kwa hiyo zinachanganywa.
Sawa, tutaliangalia vizuri. Nilipokuuliza mwanzoni tathmini yako ya ligi unaitazamaje, ulieleza mambo mengine, lakini kuna moja nilitegemea sana kulizungumza, la udhamini wa ligi kuu ambayo Vodacom waliondoka ligi iliyokwisha ile kabla ya hii, na mwanzoni mwanzoni pale wakati ligi inaanza kulikuwa na maelezo kutoka TFF board kwamba atapatikana mdhamini tu, ataingia hapo kati, ataingia hapo kati, mpaka ligi ikaisha, hakuna kilichotokea.
Yeah.
Ni fursa yako hii, Nyundo inataka kujua kulikoni ligi ikachezwa, ligi nzuri kubwa namna hii. Mimi naamini ilivyo ligi ya Tanzania ndio ligi bora zaidi kuliko nyingine yoyote katika ukanda mzima wa maziwa makuu haya.
Kwenye ukanda huu ni sahihi, uko sahihi kabisa.
Kulikoni na makampuni makubwa, mashirika, hatusemi nyinyi wazembe, mlitamani sana kupata hiyo, lakini mnakwama wapi
Na yeah, sure. Unajua ni kweli tulisema kwamba Vodacom alimaliza contract akaondoka. Lakini kikubwa ambacho kilichotokea kusema, of course uliniambia nizungumze kwa kifupi, lakini masuala ni mengi kuhusiana na ligi. Kwenye upande wa sponsorship tulifanya kadri tunavyoweza na tukawapata watu ambao wanataka kuingia kwenye ligi. Ilikuwa tuna changamoto moja. Kama ulivyosema, hii ni moja ya ligi bora katika ukanda huu. Changamoto ilikuwa ni kwenye ofa ambayo ilikuwa imekuja kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo na sisi kulinda value au thamani ya ligi, tusingeweza kuiingiza ligi kwenye ofa hiyo ambayo ilikuwa imetokea. Kwa hiyo tukakaa, of course ile swala tulifikisha mpaka kwenye klabu za Premier, tukamwambia tuna ofa ya kiasi fulani na wao of course wakawa na mtazamo ambao tulikuwa nao sisi, ni bora twende katika hali hii ili akija mtu aje kwenye thamani, kwa sababu thamani ya ligi tunatarajia inapanda, haishuki. Kwamba leo mtu kaja kaingiza bilioni 10, kesho ulete mtu mwingine aingize bilioni 5, itakuwa hapana, kwa sababu wale wanaocheza ligi kwa maana ya wale stakeholders wakuu club lazima waone kwamba kuna kitu, na of course wanufaike of course, na gharama za uendeshaji zinaongezeka.
wanufaike?
Kwa hiyo unapokwenda kumuingiza mtu apate hiyo title sponsorship, aipate hiyo title, kuwe kuna kitu kinacholingana na value ya ligi yenyewe. Kwa hiyo hapa cha kweli kusema kweli, hapa tulisimamia value ya ligi tuhakikishe iko pale ambapo tunataka iwe.
Sawa, kama nimekusikia vizuri kwamba wadau ambao ni timu nao walishauri kwamba kama ni kwa hela hiyo ni bora tuache kwanza twende hali tulivyo navyo.
Na kwa hela hiyo ni bora tuache kwanza. Yeah.
Kwa hivyo na ninyi na wao wote mliona ni afadhali kuwa huna kitu kabisa ukajikamwakamua, wengine wanachanga na makapu na masufuria, mabakuli kutafuta hela ya kuwafanya waendeshe ligi kuliko kupata hela ambayo ilikuwa inakuja hata kama ni pungufu.
Ni kweli ni sahihi kwamba hawa walikuwa wanachanga ili kutatua tatizo hili la muda mfupi, yaani tusiweke ile nani tatizo lile la muda mrefu, kwamba una mpango wa muda mrefu wewe wa kuchangisha tu, ni bora uwe wa muda mfupi alafu muda mrefu uwe una fedha ya kuendesha ligi. Kwa hiyo na mimi nafikiri limezaa matunda kwa sababu msimu unaokuja tutakuwa na mdhamini.
Kumekuwa na malalamiko mengi Wambura, wakati tunasema wamezaa matunda, lakini kuna watu wamelalamika kwamba ligi hii ilikuwa na rushwa nyingi, maneno mengi, waamuzi wanahongwa na vitu vingine vingine, nyinyi bodi ya ligi mnawapendelea wengine na mambo kama haya. Yote haya mimi nayaweka kwenye kundi moja, hakukuwa na sponsorship, watu mifuko imekauka, kwa hivyo lawama zinakuwa nyingi.
Mimi niseme sio kweli, kwa sababu hapa ni swala la maadili tu. Kama wewe ni mtu wa kupokea rushwa, hata ulipwe milioni kwa mechi moja utaipokea tu, kwa sababu milioni ukishaipata milioni, tatizo la kukosa uadilifu ni kwamba ukiipata milioni utaipangia matumizi ya milioni. Ukipata milioni 2 utaipangia matumizi ya milioni 2. Lakini kama wewe ni mwadilifu, unaishi kwa bajeti kulingana na mazingira yako yalivyo, utastiki kwenye bajeti yako. Kwa hiyo tatizo hapa mimi nafikiri tatizo ni uadilifu, sio kwamba hela ni ndogo au hakuna hela au vipi. Kwa hiyo watu tunachosisitiza ni uadilifu. Lakini hata leo tulikuwa na watu wa Premier Jumamosi. Kuna kitu kimoja niliuliza, hili swali liliwahi kuulizwa na President Tenga wakati huo kwamba hapa tumekaa tunajadiliana klabu, tunajadiliana na TFF kwamba waamuzi wanapokea rushwa, waamuzi wana hivi wana... Hebu tujiulize hapa kama waamuzi kweli wanapokea rushwa, nani anawapa rushwa? Mwenye interest ya matokeo ni klabu X na Y. Na ndio tumekaa hapa tunajadili, alafu tunajadili upungufu wa waamuzi, tunasema wanapewa rushwa.
Ambao mko hapo mnajadili.
Hebu tukae tujiulize sisi kama wanapewa rushwa kweli, ni nani anawapa rushwa? No? Kwa hiyo ni swala hilo la madini, ndio tunakaa tunaangalia kwamba na sisi interest yetu ni kwamba cha kwanza kama TFF tayari sasa hivi wameshatoa mwongozo kwa kamati ya waamuzi kwamba Tunao waamuzi hawa, tuangalie jinsi ya kuwachuja, kuona wale ambao tunaamini kabisa watatuendeshea ligi kwa sheria 17. Lakini bado kama referees committee tuandae utaratibu wa kurecruit waamuzi wengine. Inawezekana njia hii ambayo tunaitumia kwa kurecruit sasa hivi nayo inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa kamati ya waamuzi itatoka, itakuja kwamba imefikiria utaratibu sahihi wa kurecruit waamuzi ni hii, utaratibu sahihi wa kuteua waamuzi wa kuchezesha mechi ni huu, utatusaidia kwa sababu mimi naamini hii changamoto imezungumzwa sana, na hata kama ni waamuzi kweli, kama wao ni binadamu wanasutwa na nafsi, watakuwa wameisikia na wameifanyia uchambuzi kuona sasa wanakuja kwa utaratibu gani.
Labda niulize swali dogo Wambura, mmekuwa na utaratibu pengine waamuzi mmeletewa, wamefika na ninyi ndio kuendesha ligi, mnaamua kuwaita wote, mnakaa nao na kuzungumza nao kujiridhisha kwamba hawa kweli watakuja kuchezeshea ligi yetu sawa sawa, huwa mnapata fursa hiyo au wakishateuliwa huku kwenye kamati ya waamuzi ndio basi nyewe mnatangaza mechi X na Y, uwanja fulani, siku fulani, saa fulani, mwamuzi mnaletewa ni fulani,
Kwa utaratibu uliopo kwa sasa hivi ni kwamba hiyo kazi ya kuteua waamuzi na kufundisha waamuzi ni ya referees committee. Kwa hiyo wao kama wataalamu, kwa sababu ni eneo la kitaalamu, kwamba wanafundisha au wamefaulu mtihani au ndo wanastahili kuchezesha ligi kuu au wanastahili kuchezesha ligi daraja la kwanza, au kuna wengine wanarotate humo humo ligi daraja la kwanza na ligi kuu wanachezesha, na wengine wanachezesha daraja la pili. Kwa hiyo wao kwa sababu wana mandate hiyo, wao ndo wanawafundisha waamuzi. Kwa hiyo wanastahili kuwa na hiyo mandate. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wanatengeneza roster, wanashare na sisi. Sisi tulikuwa tuna reservation, tunasema bana, tunafikiri kwa mechi hii kwa mwamuzi huyu, nafikiri kwa mechi hii kwa mwamuzi huyu ushauri wetu ni huu, lakini final say inabaki kwa referees committee. Wao ndo wanakwenda wanasema huyu mwamuzi tumempanga. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kilifanyika msimu uliopita ni kwamba ile semina ya waamuzi kwanza iliongezwa siku. Nia ni kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo na this time around, moja ya vitu ambavyo referees committee wamevipanga kwenye semina hiyo ya waamuzi ni kwamba moja ya clip au video watakao kuwa wanazitumia this time around watatumia za ligi kuu, kwa sababu walikuwa wanatumia zingine katika kufundishia. Kwa nini wanatumia ligi za ligi kuu? Ni kwamba wanaamini kwamba ni rahisi zaidi kwa wale kujifunza kutokana na mchezo ambao wameuchezesha. Kwa hiyo zile zitakuwa zinatumika, maana yake hata wale inawezekana mwingine ndio ilikuwa mechi yake, pale inapatikana fursa ya kueleza 1 2 3, watu wanajifunza. Na kwa hiyo cha kwanza ilifanyika kuongeza siku za semina kwamba watu wapate muda, sio kukimbia tu, wakae na darasani wafundishwe, wakumbushwe, kwa sababu sheria siku hizi zinabadilika kila siku. Juni mosi hapo kuna mabadiliko yalikuja ya IFAB, kwa hiyo watu lazima waingie, wafundishwe, wakumbushwe. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama nilivyosema mwanzo, referees committee watakuja na utaratibu na hilo swala sasa. Kama tulivyofanya msimu uliopita, tulitafuta na watu wa TAKUKURU wakaja na wakatoa semina kuhusiana na masuala ya rushwa, na yote yatakuwepo, na sisi kama waendeshaji this time around tunataka na sisi tupate nafasi tuzungumze nao kwa nini tunafikiri wana dhamana kubwa ya kutuchezeshea mechi zetu, kwa sababu athari hizi introduction za VAR na nini ya madude yote, sisi sio rahisi tuanze kuingia sasa hivi. Kwa hiyo watu ni lazima wajue kwamba kama huko kwenye dunia ya kwanza tayari wameintroduce VAR na sisi hatuwezi kuingia sasa hivi, wao wana role gani kuhakikisha kwamba wale wanaangalia waanza kujifunza, na wale wanaoangalia mechi zenye VAR na hizi za kawaida kusio na tofauti kubwa.
wanaanza kujifunza. Kwa hiyo kwa tamko hilo VAR hapa Tanzania bado,
Nimesema bado sio kwamba tunaanza sasa hivi, kwamba kuja itakuja, lazima ije.
si ndio hivyo? Itakuja lakini bado. Na vipi zile sheria za IFAB ambazo bodi ya uendeshaji wa kutunga katiba, na hapa Juni mosi imepita, mwezi mzima umeshapita sasa.
Za IFAB zinaanza tarehe 1 Juni na hapa zita apply. Ndio hiyo nasema Juni mosi imeshapita na ligi ilikuwa imeshamalizika.
Lakini unataka kuniambia kwamba ligi ikianza Agosti itaanza na kanuni hizo mpya, sheria hizo mpya
Hizo sheria hizo zilizo sio mpya sasa, zote zimerekebishwa.
zimerekebishwa?
Kuna marekebisho yamefanyika.
Naam.
Kwa hiyo zitafundishwa, wakufunzi wapo, hizo watu watakumbushwa ya marekebisho yaliyotokea, kwa sababu ndio hiyo changamoto tunasema kwamba kila mshabiki, maana yake mshabiki kwenye mpira wa miguu mshabiki anajua kila kitu. Lakini sasa anajua kuliko referee.
Na anakujua kukosoa na
Sasa hata ndo nasema changamoto ndio hiyo, kuna mabadiliko yametokea. Watu wanaweza wakastukia referee ameapply pale, wanaona labda kama amekosea, lakini ni mabadiliko. Kwa hiyo na hiyo nayo ni changamoto kwa washabiki kujifunza hizo sheria.
Okay. Nakushukuru, nitarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza hivi leo nikiwa na afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura.
Hebu turejee pale kidogo tu kwenye shughuli za uendeshaji wa ligi, jinsi ambavyo imekuwa ikienda kwa msimu ule uliomalizika. Kuna tukio moja lilitokea likaleta mshtuko sana la wakati wa kushuka daraja, Kagera Sugar na Stand United. Ile tukio lilizua sintofahamu na kuidhalilisha sana bodi, ama sijui mwenyewe lilipokeaje, sina hakika, lakini nadhani lilikuumiza sana kwamba umefika mahala haijulikani nani anashuka, mpaka ikabidi tena mambo ya subiri zipigwe hesabu na nini, hatua ya mwisho ile lala salama. Hili tukio linaleta sura gani kwenye mpira?
Ya, kusema kweli ilikuwa ni changamoto, ni changamoto kwa maana ya hii ni ligi, watu wanashindana. Inapofika mwisho, bahati nzuri mara nyingi sana bingwa huwa ni mara chache sana bingwa anapatikana kwenye raundi ya mwisho, lakini kwenye kushuka mara nyingi raundi ya mwisho nayo inasema anaweza siwe mmoja, inaonyesha kwamba raundi ya mwisho ndio itakuja kuamua labda kama mmoja ameshashuka nani anaungana naye.
Inaonyesha dalili tu hivi.
Kwa hiyo actually hilo tukio lililotokea kusema kweli hata sisi alikutupendeza. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba tulichukua hatua za kinidhamu ndani kwa watu wanaotunza hizo data au takwimu, na baadaye tukalirekebisha. Tunashukuru kwamba wale ambao walikuwa kwa njia moja au nyingine wameathirika walilielewa, na marekebisho yalifanyika. Lakini kikubwa ambacho tunasema tuna imarisha kitengo chetu cha takwimu, tunatengeneza mifumo mingine ambayo itakuwa ya of course ya ku cross check kwamba wewe huwezi kuwa ndio mtu unatengeneza hizo takwimu na ukawa mtu wa mwisho wa kusema hiki kiko sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, lakini cha pili tumekubaliana tutakuwa tuna share na broadcaster, kwa maana yeye naye anakuwa na takwimu, anatunza takwimu, kwa sababu ile tukio lililojitokeza nafikiri lilitokea kwenye raundi ya 35 bana. Kwa hiyo inaonekana pale raundi ya 35 watu walishindwa kudetect yale matokeo ambayo yalikuwa yameingizwa. Of course matokeo yalikuwa ni 3-1 yakaingizwa 3-0.
3-1 bila.
Kwa hiyo ndio yakaleta kwa mushkeli. Kwa hiyo pale unaona kwamba kwa sababu tutakuwa tuna share sasa na broadcaster na watu wa takwimu pale, ni kwamba tumekubaliana sasa ni Azam TV, official broadcaster wa Premier League Azam TV.
Ukisema broadcaster maana yake ni Azam TV.
Kwa hiyo tutakuwa tuna share kwamba tukiupdate stand kwa maana ya raundi moja tuna share kwamba iko sawa, iko sawa, na tuna publish. Kwa hiyo tukisha publish, ambacho kingine ambacho tunakisisitiza kwa teams, tumeongea hata na Kagera Sugar kwamba sisi tumepublish raundi ya 35. Kulikuwa kuna mushkeli na mushkeli kuwa against nyie, na nyinyi mlikuwa katika nafasi ya kusema jamani, kucomplain hiki mlicho kiposti sio chenyewe, sisi magoli yetu ni haya against haya.
Kucomplain.
Kwa hiyo nafikiri na hata timu tulipokutana nazo kwenye kikao cha Jumamosi tukawakumbusha hilo kwamba hii ligi ni ndefu, timu 20 ni nyingi, kila tutakuwa tunatoa stand tunashare na nyie, na nyie mtu akiona mahali kuna tatizo kwa sababu hata sisi tatizo litunani sana, ikabidi tuanze kurudi kwenye ripoti za referee tuone. Tukaja kudetect kwamba hapa iliingizwa 3-0 baada ya 3-1. Referee ripoti ilisema matokeo ni nini? Broadcaster ambaye alikuwa anatangaza mechi matokeo ni nini? Mwisho tukaja tukagundua kwamba tatizo lilitokea pale, badala ya kuingiza 3-1 ikaingizwa 3-0.
Na kwa sisi Waswahili ile tunasema ni makosa la kibinadamu. Si ndio inavyokuwa?
Una rectify hiyo, unajua ingekuwa ni uwanjani referee ameshaamua matokeo yamesimama hivyo ni ngumu.
Kanuni yetu leo wakusikie, kanuni yetu inasema nini? Kanuni ya ligi ya Tanzania, kwa sababu Stand United mpaka leo wao wanaamini wameshushwa daraja kwa lazima, kimakosa, kwa sababu
Hawaamini hivyo, walisha complain na tukawafahamisha, sasa hivi wameelewa kwamba kitu.
wakidai kwamba wao walishinda mechi nyingi zaidi kuliko Kagera na walimfunga huyu ambaye amewashusha daraja na alafu tena anashuka daraja.
Yeah, na walimfunga kwa walisema mpaka wamfunga Kagera mechi zote mbili sijui unaona. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba tuliwaambia tu twende kwenye kanuni ya mshindi, kanuni namba 7, criteria ni hizi 1 2 3. Katika hii ipi
Kuweka kumbukumbu tu vizuri Wambura, kwa ligi ya Tanzania kinachoangaliwa kwanza ni point zikilingana,
ni points inakwenda kwenye goal difference
unamaanisha tofauti ya magoli, unamaanisha kwamba inaangaliwa ni magoli yepi, kwa sababu kuna mtu wala haelewi goal difference ni nini.
ya magoli. Yani kutoa magoli ya kufunga na kufungwa unatoa, unapata pale difference.
Yale unayoyapata ndio yanakuwa magoli yake hayo.
Ndio yanakuwa magoli yake haya.
Na kama zimefungana, tunazungumzia kwa timu zilizofungana kama Stand na Kagera, unamaanisha kwamba utaanza kuangalia ile head to head mechi ya wao kwa wao, au utaangalia kwanza hiyo tofauti ya magoli?
Unaangalia kwanza goal difference. Ukitoka goal difference unakwenda goals away, mtu anayefunga magoli mengi ugenini. Ukitoka hapo unakuja kwenye aggregate sasa, mlipocheza nyinyi. Nani alipata maximum point? Si Unanielewa? Kwa sababu mnacheza mechi mbili ambao total points ni 6. Kwa kama mlipata 3 kila mtu, baadaye mtatoka hapo mtaenda kuangalia sasa nini katika hizo pointi zote 3 nani alikuwa na goal difference nzuri. Kwa hiyo maana yake hapo ni kwamba zile pointi 6 mmegawana. Kwa hiyo ndio maana kwamba pale wao nafikiri stendi waliamini kwamba unaanza kuangalia aggregate kwa sababu tulishawafunga. Kinachoanza kuangaliwa ni goal difference. Kwamba katika mechi zote ulizocheza 38 ulifunga mangapi ukafungwa mangapi, na huyu katika mechi zote 38 jumla alifunga magoli mangapi akafungwa mangapi. Kwa hiyo unatoa ile unapata goal difference.
Sawa sawa. Wambura, kuna swala la usajili niliendelea kipindi hiki. Usajili unakanganya kidogo watu kwamba kuna muda dirisha linafunguliwa halafu linafungwa, kuna dirisha dogo na vitu kama hivi. Haya mengine yanajulikana vizuri. Twende pale kwenye usajili wa Januari, kwenye dirisha dogo pale, wakati ule usajili wetu mara nyingine haulingani na usajili wa maeneo mengine, na hasa tuseme kama wakati wa dirisha la CAF ama tuseme kwingineko, kwa sababu unaweza ukamsajili mchezaji alafu akajikuta hawezi kucheza kwa sababu muda umekwisha pita au kapitwa na muda uliostahili. Mnafanya nini kuirudisha ligi yetu kwenye dirisha la muda ambao utakuwa unaoana na madirisha mengine ya kimataifa
Ya cha kwanza ni kwamba marekebisho yameshafanyika. Yameshafanyika kwa maana ya dirisha la usajili inakuwa defined kwenye system ya FIFA. Kwa hiyo TFF maana yake yani msimu ukishaisha kwamba wewe FIFA wanakuambia hapo define, kwa sababu FIFA hawakwambii labda wewe dirisha liwe kuanzia tarehe hii tarehe hii.
kuanzia sasa
Wewe mwenyewe unapanga. Yani wewe ukiwa mfano ukiwa transfer matching system manager wa TFF utaona. Yani ukiingia kwenye system kuna mchezaji huyu anatakiwa kuhamishwa, huyu anatakiwa ITC, huyu anatakiwa nini, utaona kuna nani nchi zingine unaona kabisa madirisha ni tofauti complete na wewe. Wewe labda unafungua dirisha Juni to Julai au August, kuna mtu mwingine alifungua dirisha labda March.
Machi na akafunga Aprili.
Na baada ya hapo anafunga. Sasa kwa utaratibu wa nani ile ya FIFA ni kwamba dirisha kubwa lisizidi wiki 12 na dirisha dogo lisizidi wiki 4. Unaona? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unataka upangiwi, yani lisizidi, ukiweka chini ya hapo ni sawa.
Kwa hupangiwi ni wakati gani ufanye usajili,
Kwa hiyo mwenyewe unaingia kwenye system una define. Kwa hiyo hiyo moja cha kwamba TFF moja hilo limeonekana limefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo sasa hivi dirisha lile dogo, unajua zamani dirisha dogo lilikuwa Novemba 15 hadi Desemba 15. Sasa hivi limeingia Desemba linaenda kumaliza Januari 15. Kwa hiyo limeshabadilika hapo. Kwa hiyo ni kujaribu kwenda na madirisha mengi kadri inavyowezekana kusudi kurahisisha movement ya wachezaji katika usajili. Kwa hiyo limeshafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaamini kadri tunavyokwenda mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu vitu vingine ni vya kujifunza, unaangalia hiki, kwa sababu sisi hatugundui vitu vipya bana. Sisi ni kuangalia huku na huku, una customize, unaona hii itanifaa kwa mazingira yangu na nini, unafanya.
ni vya kuchukua huku na huku.
Kwa hiyo limeshaonekana, ndio maana dirisha dogo sasa unaona linasoma December to January 15.
Kwa tunakwenda kwa system ya FIFA, itakuwa imeondoa utata hiyo kwa kiasi.
Yeah.
Na kwenye hilo hilo, vipi tulisikia serikali imetangaza kwamba wachezaji wawe kwa kiwango fulani, haitaki tena ule mfumo wa wachezaji 10 ambao kwa sasa walikuwa wanapatikana Tanzania. Walikuwa 8 wakaongezeka, wamekwenda mpaka 10 na vitu kama hivi. Mmepokea vipi hii kauli na mmejiandaa namna gani sasa?
Ya, kwanza tuwashukuru serikali, ni wadau wakubwa katika mpira wa miguu, kwa sababu hatuwezi kusema kweli tukacheza mpira bila serikali kama mdau. Kuna mambo mengi, infrastructure, mambo ya usalama, unaweza ukachezesha mechi bila usalama, na ukizungumzia usalama maanake unazungumzia hizo security apparatus za nani za serikali. Kwa hiyo maanake huyo ni mdau mkubwa. Kwa hiyo ametoa maoni yake na sisi tumeyachukua. Kwa hiyo tuko katika mchakato, tunayachakata sasa, kwa sababu uzuri wa maoni ni kuangalia faida na hasara zake. Kwa hiyo kila mtu anapokuja, ndio maana hata tulipokaa na watu wa First Division leo na hata tulipokaa na watu wa Premier League Jumamosi, waambia ukija hapa ukitoa maoni kwa mimi mapendekezo yangu playoff iondoke. Yaani usiishie hivyo plain. Yaani lazima ufike mahali useme iondoke kwa sababu 1, 2, 3. Kusudi bodi ya ligi tutakayoipeleka kwenye kamati ya utendaji ile, tunaomba haya marekebisho, mapendekezo yetu ni haya, na kule na sisi tutaulizwa, nyinyi si ndio vilabu mmekaa kwa nini mnataka iondoke? Kwa hiyo unatoa sababu 1, 2, 3, na tunapendekeza hiyo kwa sababu ya sasa hivi iliyopo tumeona changamoto ni 1, 2, 3. Kwa hiyo inabaki kazi ya wale executive wa TFF kupima na kuja kufanya uamuzi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kwamba serikali bahati nzuri tumeyapokea maoni yao kwa sababu ni nini. Kwa hiyo yako kwenye kuchakatwa, mwisho wa siku Jibu litapatikana.
Vilabu, una hisia zako binafsi sasa, unaona vitakubali, na hasa hawa Giants ambao wanachuana sasa hivi kusukuma wachezaji, wanazidi kusajiliwa, wakati huu bado nyinyi hamjapitisha huo utaratibu.
Ya. Hatujapitisha. Ya, ndio hiyo nasema kwamba klabu kila mtu ana mahitaji yake. Unajua ukitaka kutafuta wachezaji wa kigeni utafute ni pasenti ngapi wameingia kwenye ligi ya TFF, hata 10 haifiki. Kwa hiyo ina maana yani ukitafuta athari yake ni ndogo sana. Yani ukiniuliza kama mimi binafsi, si ndio nasema kama mimi binafsi, yani athari yao siioni sana sana, naona ni faida.
Ndio hilo nimesema, maoni yako.
Ni faida kwa sababu leo mimi nikisimama, tumezungumza mwanzo hapo, tumesema Tanzania Premier League ni moja ya ligi kubwa, ndio ligi kubwa kwenye ukanda huu.
Ligi imekuwa na mvuto mkubwa, ndio ligi kubwa sasa,
Kwa hiyo maana yake unaingiza hao nationals wengine unawaona, si Uganda, si Zambia, si Kenya, si Ivory Coast, si Burkina Faso, si wote wanakuja hapa.
wote wanakuja.
Maana yake hii ligi ina draw attention sio hapa tu, inatoka na nje. Leo sisi tunaenda kucheza AFCON mfano. Central defender wetu ni Yondani. Striker Uganda ni Okwi. Kwa hiyo leo huwezi ukamwambia Yondani pale afike pale aanze kujifikiria na mkabaje Okwi. Anacheza naye kwenye ligi hapa. Kwa hiyo mimi naona ina faida zaidi kuliko hasara. Lakini ni maoni yatakaa, yatafanyiwa uchambuzi, mwisho wa siku kanuni zitatoka.
Serikali imekuwa na maoni kadha hivi katika kipindi hicho hicho. Maoni mengine ni ya kuwasaidieni, inaonekana ratiba inawashinda kupanga Wambura. Sasa mnaletewa UEFA imeombwa iwasaidie.
Ya, kusema kweli tunachokizungumza kuhusiana na ratiba yani tukubaliane, hata sisi UEFA kama UEFA tulivyokaa nao, cha kwanza
Mmekaa nao kuwaomba wasaidie kupanga ratiba
nasema wao walikuwa hapa wana nani yao, mambo yao mbalimbali yanahusiana.
kwenye mambo mbalimbali tu.
Kwa hiyo walikaa na wadau mbalimbali mpaka washabiki wa kawaida, serikali, bodi ya ligi, sikumbuki kama walikuwa na session na waandishi wa habari, klabu zenyewe.
Mimi nilikuwa wapi sikupata nafasi hiyo?
Kwa hiyo kama mfano mimi mtendaji, walikaa na mimi hivi. Kwa hiyo moja ya vitu vyao wao walivyosema bana, wanaona yani ni kama walikuwa wanashaka kwamba ligi inachezwaje, kwa maana wanaona nchi ni pana sana. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio maana hata wao walikuwa na ukubwa wa nchi, inawezekana ikawa ni sehemu ya changamoto ya ratiba na miundombinu.
Na miundombinu
Unaona kwamba ukubwa wa nchi na miundombinu itakuwa ni changamoto, lakini sio kwamba ligi haiwezi kuchezeka. Ligi inaweza kuchezeka na imechezeka, imeisha. Lakini tulichokisisitiza ni kwamba, na mara zote tunasema kwamba changamoto ya ratiba yetu ilitokana na CAF kubadilisha kalenda yao ya mashindano. Ndio maana sisi unapopanga ratiba lazima uangalie kalenda ya FIFA wana nini, kalenda ya CAF wana nini, kalenda ya CECAFA nini. Ndio unakuja wewe sasa TFF kalenda yako ikoje, kwa sababu wao ni superior, lazima uwapishe. Kwa hiyo na watu lazima waelewe kwamba hiyo changamoto nyingine ambayo ilitokeza ni kwamba timu ikienda upande mmoja inatoka inarudi. Ndio maana kwenye ratiba ya this time around tumejaribu kuliangalia hilo kwamba timu ikienda upande mmoja angalau ipate mechi za kutosha kwa sababu za kiuchumi na kusafiri na kuondoa uchovu. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo, na ndio tunachokisisitiza kwamba watu wakariri hiyo waweke sasa.
Wambura, hilo
Tumesema hivyo kwa sababu itafika tena mtu anasema timu fulani imeenda imecheza mechi 4 upande mmoja imekaa tu haijarudi nyumbani. Tumejaribu kuangalia na hiyo. Kwa hiyo kuna mahali pale utaangalia unaona uwiano wa mechi kati ya nyumbani na ugenini inawezekana zikapishana, lakini lengo ni kuzisaidia klabu kiuchumi katika movement na kitu kama hicho.
Kwa mtu layman, mtu asiye na uelewa wowote mzuri wa mambo haya, kumsaidia tu kupitia nyundo hii ya Baruan Muhuza. Kwani ratiba wengine wanaipangaje ratiba yao na sisi tunapangaje ratiba zetu?
Mfano nitakupa ratiba ya mimi nimeangalia EPL
Ratiba ya ligi kuu ya Uingereza.
ya Uingereza, kwa maana ya hata sisi tuna vigezo vya kupanga kwamba hatupangi tu tuna vigezo kwamba uwiano wa mechi ukoje, mtu anakwenda wapi, anarudi ipi, nyumbani ngapi, ugenini ngapi, yani tunavyo vigezo. Na ndio maana mtu mwingine anasema iwe kwa sababu kuna mpaka software ya kupanga ratiba. Sasa ndio maana mimi nimeiangalia ratiba ya EPL. Kitu cha kwanza nilicho notice ni kwamba unacheza mechi moja nyumbani, moja ugenini, nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Ndio maana sisi tukiingia kwenye software hiyo tunaweza tukaimudu kweli. Leo draw ta KMC anacheza na Ndanda Mtwara, mechi ya pili anarudi nyumbani, mechi ya tatu anaenda Namungo, ya nne anarudi nyumbani, mechi ya tano anaenda Mwadui, ya sita anarudi nyumbani. Haitawezekana kwa sababu ya hiyo miundombinu tuliyozungumza. Ndio maana tunapanga kwamba ile software sisi haiwezi kutusaidia kutokana sio tumeiweka pembeni, unai apply afu unaangalia adjustment sasa.
Kwa mmeiweka pembeni.
Kwamba ukiangalia ligi yetu kanda ya Ziwa sasa hivi kuna timu nyingi. Kwa hiyo ukisema watu wote wakae kanda ya Ziwa, maana ligi itakuwa inachezewa huko alafu wanahama. Mimi nafikiri wewe umewahi kufuatilia ligi ya Zanzibar kwamba watu wote wanacheza Unguja, Baadaye wanahamia Pemba, unaona.
Alafu wanacheza Pemba.
Lakini sasa hiyo hatuwezi kwenda kwenye hiyo, lakini tunataka kupunguza zile movement kwamba umeenda kanda ya Ziwa umepata mechi pale Mwadui, kama biashara yupo utapata, Mbao yupo utapata, ndo utaondoka.
Sawa
Baadaye utakuja kurudi tena kumalizia watu wengine waliobaki.
Wambura, mimi na jambo moja nifikiri nimeliangalia kwa mapana sana kwa nchi yetu ilivyo, miundombinu yake ilivyotandawaa na timu zilivyo, mchanganyiko wake. Kuna timu tu hapo katikati Singida, Shinyanga pale unaenda mpaka Bukoba, kuna Mtwara, nyanda za juu kusini kule, wakati mwingine Songea kukiwa na timu chini kule mwa Tanzania kabisa kaskazini, huku pwani ya kaskazini na magharibi.
Twala huko.
Hii ratiba mimi sioni kama itawezekana kwa mujibu wa yale malalamiko yanayotolewa. Nataka nikuulize tu, kwa nini na hofu, kwa nini hutaki kusema wazi kwamba inasemwa inawezekanaje mtu akaenda Mbeya akacheza mechi moja akarudi Dar es Salaam, akaenda sijui Dodoma afu akarudi tena Mbeya siku nyingine? Kwa nini asicheze mechi zote? Lakini wakati kule kuna timu mbili, kuna wakati huyu yuko pale, huyu hayupo, huyu naye kuna mahala kwingine amekwenda.
Mbili Pale mmoja ametoka.
Sasa kuna changamoto kwamba kuna miji mmoja una timu mbili mpaka tatu.
Acha, ndio nasema acha hiyo. Acha hiyo. Ndio nasema acha hiyo, sisi tumeshapata argument za washabiki.
Hili
Mshabiki mmoja anasema mfano Mbeya kuna timu mbili. Unapanga fixture pale Jumamosi labda anacheza Mbeya City, Jumapili anacheza Prisons. Mtu anasema washabiki wamepungua uwanjani kwa sababu wao wameweka mechi mbili mfululizo. Yaani itakiwa kama weekend hii Mbeya City anacheza, Prisons hayupo. Unaelewa eh? Mbeya City akitoka weekend hii Prison ndo anarudi anacheza.
huyu mwingine hai.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia kuna, yani bahati nzuri tunasikiliza kila kitu kinachosemwa, lakini sasa implementation ndo inakuwaje sasa? Kwamba kwa nini mtu anasema kwa nini weekend hii Simba na Yanga wote wako Dar es Salaam? Kwa nini weekend hii Dar es Salaam hakuna mechi? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia kuhakikisha kwamba, na moja ya vitu ambavyo tumevisema sasa hivi ni kwamba tukishamaliza ile fixture kabla tujatangaza tunaangalia uwezekano wa kushare na clubs kwamba bana, wewe club X hebu iangalie hii, kuna kitu nakuona kijakaa sawa, unaweza ukatuambia kwamba mimi naona hapa kijakaa sawa.
Kwani siku zote huwa hamwapi kuangalia?
Ndio maana nakuja huko kijakaa sawa, hebu anasema labda imekaa sawa, unaweza mkarekebisha hivi. Unaweza kumwambia ukirekebisha hivi kutakuwa kuna athari hii. Yaani tunataka aelewe.
Akae nalo bado mapema.
Akae nalo. Lakini wengine sasa nyingine ndio nakuja huko kwamba unampa fixture, ye interest yake anaanza na nani? Aangalii kitu kingine, anaangalia anaanza na nani? Amemaliza. Sasa ikija kuja ratiba imeendelea, saa mbona huku mimi hivi, kwa nini singe? Lakini ratiba tumekupa toka mwanzo bana. Tulijua unaangalia ratiba yote afu unatupa opinion.
Lakini
Lakini wewe tukikupa ratiba tu unaanza na nani, basi ndio unachokiangalia.
sawa, tutarejea baada ya muda mfupi, japokuwa katika yale ukweli ligi ya mwaka huu Wambura ilikuwa na shida nyingi. Maanake ilifika mahala timu haijacheza na timu moja mechi zote mbili mpaka hatua za mwisho kabisa hivi. Tutarejea baada ya muda. Tumerejea sasa, tunakwenda awamu ya mwisho ya Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura Mgoyo. Wambura, kwa hivyo ile UEFA kuwapangia ratiba tumemaliza. Mmewaambia nini sasa? Wanajua kama wataombwa na serikali kwamba iwasaidie kupanga ratiba
Ndio maana nikasema unajua UEFA wana programu yao ile assist ile, UEFA assist. Unaona kuna wakati timu yetu ya under 17 si na TFF kwamba ilikuwa.
ambayo mna ushirikiano nayo TFF na
Kwa hiyo tunaangalia of course wamekuja kwenye aspect nyingi, tumeangalia kwenye ligi, tumeangalia sponsorship ikoje, mambo ya uendeshaji kati ya TFF na bodi ya ligi, huyu ana shughuli gani na huyu anafanya nini. Unajua mwisho wa siku wanatoa document ya kutushauri kwamba sisi tumeona 1 2 3, tunashauri iwe 1 2 3, kwa sababu lengo ni efficiency tu, kuongeza ile ufanisi, vitu viende smoothly. Kwa hiyo hayo ni maeneo mengi ambayo wameangalia na sisi, na wao utaratibu wao ni mzuri sana kwamba wanakutana na kila mdau. Siku ya mwisho sana wanakutana na executive committee ya TFF kwamba tumeona 1 2 3, tulizungumza huku na CEO wa ligi tukaona 1 2 3 hivi, kwa hiyo sisi tunashauri moja, kwa sababu hiyo ndio executive body ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo lazima wao ndio wawe brief zile findings za watu wa UEFA, ndio wa brief wale executive committee ya TFF, na ndio mwanzo nilisema wao ndio wanatunga kanuni. Kwa hiyo ina maana ile input ambayo imetoka katika UEFA itatusaidia sio katika ligi tu, mambo mengi yanayohusiana na mpira wa miguu.
Katika ukweli tu ilivyotamkwa kwamba wataombwa mpaka UEFA wasaidie kupanga ratiba, ulipokeaje? Unaweza ukaona
Ya, bahati mbaya mimi nimesikia kwenye vyombo vya habari tu, sio kwamba ilikuja rasmi na nini. Of course ni maoni. Unajua mtu mwingine ana mdau mwingine anakaa anaona da, mbona hii imekuwa changamoto, inawezekana hawawezi kabisa kufanya hii kitu. Lakini niwahakikishie tu kwamba ratiba imeshughulikiwa katika kiwango cha juu sana msimu huu. Lakini zile changamoto za kawaida watu lazima wazielewe. Mimi nikiweka mechi CCM Kirumba, nikiambiwa niondoe mechi na mwenye uwanja, yani nafanyaje? Si lazima ratiba niibadilishe, niisimamishe.
simamisha.
Kwa hiyo hiyo, na ndio maana kwenye klabu tumewasisitiza sana kwamba kilio chetu ni kila mtu awe na uwanja wake. Na uwanja sio lazima uanze kujenga kama Gwambina papo umesimama. Unaweza ukaanza kidogo kidogo, unaanza na pichi, unakwenda unasimamisha hiki na hiki na hiki, siku ya mwisho uwanja unakuwa. Na ndio maana nikasema hata mechi tunazoahirisha, wale timu zenye viwanja vyao hatujawahi kuahirisha mechi labda mvua imenyesha. Kama tulipata changamoto moja siku moja pale General Isamuhyo, mechi mvua imenyesha kubwa, uwanja uchezeki, refaria saa mpira hautembei, unaahirisha mechi 24 hours, 24 hours tena inafika, mpira hautembei, inabidi uhamishe sasa kiwanja kabisa.
Hebu Wambura tuambie, wiki mbili zimepita, ratiba ya tumewazungumza hapa EPL, ligi kuu ya England, wametoa ratiba yao tayari siku nyingi, na watu sasa wanajiandaa tu kwamba leo na mimi nitaanza na huyu, najipambana naye, kuna namna ya kumtia adabu. Hii ya kwetu itaanza lini? Na huu utaratibu wa ligi kuchelewa namna hii kutoka taarifa, kwani inatatizwa na nini hasa?
Mimi nasema issue ukiniuliza mimi, ndio nasema sasa, nisikilize, yani ukiniuliza mimi tiba yote ni club licensing.
Ndio wewe nakuuliza.
Hiyo implementation ya club licensing 100%. Na kwa nini nazungumzia hiyo? Kuzungumza leo EPL ratiba imetoka, Premier League wanapopanga ratiba, yani hawaanzi kumuuliza sijui Portsmouth wewe uwanja wako ni upi, Liverpool uwanja wako ni upi. Yani unajulikana kwamba huyu uwanja wake ni huu na huu, kwa sababu ni matakwa ya club licensing yamekamilika. Lakini leo ndio maana nakwambia kwa leo mimi
Kwani Wambura, ngoja kidogo. Kwani timu zilizopanda ligi kuu mwaka huu kuna timu ambayo yenyewe hamjui inacheza wapi? Ligi daraja ya kwanza ilicheza wapi?
ndio maana nasema ligi daraja ya kwanza inajulikana imecheza wapi, inaweza ikabadilisha uwanja kwa sababu sio mmiliki wa uwanja. Ndio maana hata leo unasema kwamba uwanja wa timu fulani ni huu. Otherwise ni mwenye uwanja naenda kumwambia bana, kama wewe Azam Football Club uwanja wako hauna sifa, kwa hiyo utafute mtu uwanja mwingine ili uchezee ligi.
Hilo halikuwa swali la kuuliza siku hiyo timu imepanda ligi kuu na nyinyi mnasema fulani kapanda na tunakuuliza utacheza wapi. Halikuwa jambo la kuuliza ndani ya siku mbili tu mnasubiri.
Ndio maana nimekwambia hata UEFA walipokuja hapa, moja ya changamoto ilionekana ni miundombinu. Miundombinu sio barabara tu ya kutembea, ni pamoja na viwanja. Viwanja kwenye club licensing, viwanja ni infrastructure, ni moja ya infrastructure zinazotakiwa. Kwa hiyo kuna mahali unaweza kuwa na uwanja hauna sifa, mwendeshaji akasema huwezi kuchezewa ligi. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika sasa hivi kilichokuwa kinafanyika nyuma ya nani ni kuangalia viwanja vile ambavyo watu watachezea. Je, vinakizi? Na hata kama viko katika kiwango sahihi vinaweza vikarekebishika. Kwa yule anayemiliki uwanja anapewa muda afanye marekebisho na baadaye ratiba inakuja inatoka kama tulivyopanga.
Ni sijaridhika bado.
Hujaelewa hilo.
Sio tu naelewa lakini siridhiki. Nataka kujua kwa nini ratiba ya ligi kuu Tanzania inachelewa kutoka. Ukisema ni club licensing kwamba unahamisha ngoma juani ama mzigo wa lawama ama mzigo wa jukumu lako unahamishia kwenye vilabu ambao ndio wanahusika.
Yeah. Yeah.
Na mimi nasema kama ni vilabu kwamba viwanja mnakuwa hamjui watacheza wapi na nini, inashindikana nini? Timu imepanda ligi kuu miezi miwili imepita kutoka sasa, tangu mwezi Mei imepanda ligi.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano Namungo ingekuwa hamjui anacheza pale, mnasubiri mwaulize watacheza wapi, wanajulikana.
Yeah. Ndio maana nikasema mwanzo tukienda
Hilo ni moja tuseme. Kingine ni nini kikubwa? Hebu tuchukulie kwamba timu zote zinajulikana.
Ndio maana hapo kwanza ni nani, labda ndio nasema labda tuende kwenye ndio mwanzo nilisema kwenye kwa maana ya reference ni kwamba ligi yetu msimu uliokwisha ilipata changamoto ya ratiba kwa maana ya viporo, kwa sababu CAF wamebadilisha kalenda yao ya mashindano. Kwa hiyo mpaka hivi mimi ninavyokuambia last week ndio tumepata kalenda ya mashindano ya CAF kwamba officially, maana yake sio ile kusoma kwenye gazeti imeandikwa CL preliminary, unatoka kwa authority kwamba bana, naomba kalenda yako ya mashindano, ndio tumeipata. Kwa hiyo lazima ilikuwa tusubiri, nikakwambia lazima tusubiri hiyo kalenda ya CAF, ya FIFA, ya CECAFA. Kwa hiyo bila kuangalia hizo kalenda ndio kila siku utakuwa unafumua. Wale wanasema huyu jamaa alipanga hakujua, kwa sababu debate huko nyuma ilikuwa Hawa wamepanga hawakujua, hawakuzingatia hiyo kalenda, taratiba za CAF, ndio maana wanaahirisha mechi.
Amzingatie ratiba za CAF,
Ndio maana sema this time around ngoja tuipate kalenda kama ilivyo, ingawa na yenyewe ina changamoto kwamba umepata kalenda kwamba mechi day 1 ni tarehe hii na hii, lakini sasa haujajua KMC ataanza hapa nyumbani au ataanza away, kwa sababu hiyo nayo ina mata. Akianza nyumbani ni rahisi kuiangalia fixture yake, lakini kama akiwa anaanza away uijue, ukadirie itinerary yake itakuwaje, ataenda lini na atarudi lini.
kama anaweza akacheza mpaka siku chache kabla,
Unaweza kupangiwa upande huko, ndege inayokwenda huko labda ni moja tu, labda Ethiopia ndio inaenda huko. Sasa lazima umwangalie huyu. Kwa hiyo cha msingi kusema kweli ni vitu vingi sana vinaangaliwa kwenye mashindano kama haya ya CAF, kwa sababu changamoto yetu tunazungumzia miundombinu, network ya ndege mfano ya Ulaya na ya Afrika ni tofauti. Ukubwa wa eneo kwa Ulaya na Afrika ni tofauti. Kwa hiyo tukubaliane, kuna watu anatakiwa acheze mechi labda Algeria, Casablanca, anapanda ndege hapa anaenda mpaka Uturuki, bara lingine, ndo anarudi tena anakuja Casablanca anacheza mechi, au anatoka hapa anaenda mpaka sijui Qatar, Doha, anaunganisha tena ndo anakwenda.
au Casablanca
Kwa hiyo unaona kabisa hiyo network ni moja ya changamoto.
na kukubalia. Kwa maana hiyo unaiambia Nyundo hapa na wanaotazama kwamba wategemee ratiba itatoka siku chache kabla ya ligi yenyewe kuanza.
Ya ratiba itatoka siku chache, sio siku chache, siku nyingi, yani zaidi ya mwezi na kabla ligi haijaanza.
Kwa hiyo unategemea, unamaanisha mwezi huu lazima ratiba itoke.
Huu wa saba, lazima, kwa sababu ligi itaenda kuanza mwezi wa 8.
Tarehe wala hamja hata kupropose tu.
Ndio maana nimesema kwamba cha kwanza tumeangalia ratiba. Sasa hivi tunataka tufanye ni tukio, wakati tunapotangaza tunasema tumepanga kwa vigezo gani, 1 2 3, kusudi watu waelewe actually kwa nini kimetokea hivi, imekuwa hivi na hivi.
Naona kama changamoto ni nyingi sana Wambura. Unajutia kuwa na huu wadhifa,
Changamoto zipo, ndio nasema changamoto zipo kwa ajili ya kuzikabili, kuzigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo changamoto katika maisha siku zote zipo. Tunachojitahidi hapa ni kuzipunguza, na zile ambazo hazipunguziki tuzigeuze ziwe fursa kusudi mambo yaweze kwenda.
umefika mahala unajutia kuwa na hiyo nafasi. Naona kama lawama nazo zinakuwa nyingi na mambo mengi.
Ndio maana nikasema
Serikali inasukuma huku, wadau huku na wengine huku.
ndio hiyo sasa.
Na
Ukitaka yale maisha ambayo hayana changamoto itakuwa nafikiri sio maisha hayo. Yaani utakuwa umekaa tu kila kitu unaamka, business as usual, kiko vile vile, kimeenda hivi, kimekaa hivi, kwako ni sawa. Hapana, hayo haiwezi kuwa maisha. Maisha yanatakiwa kuna changamoto na imetokea, unaangalia unaisolve vipi, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye maisha hicho ni kitu
imekuwa kama watu wenye madeni wanasema kudaiwa ni muhimu sana. Inakutia changamoto.
inakutia. Sasa mwingine anaweza kawa anaishi maisha hana madeni, lakini mtu mwingine asipokuwa na madeni anaona haya maisha hayajakaa sawa sawa, lazima yawepo ndio maisha yaweze kwenda.
Sawa, club licensing tuhitimishe twende mwisho mwisho. Naona mnaangalia sana swala la uwanja tu peke yake. Mambo mengine mnayaweka wapi?
Mambo mengine of course yapo, hata juzi tulipokaa na watu na klabu za Premier kwa maana ya implementation hiyo ya club licensing. Unajua club licensing ina criteria, kuna masuala hayo ya infrastructure, viwanja, kuna masuala ya sporting kwa maana ya hiyo football, youth football program, mambo ya administration, mambo ya legal na kila kitu.
Viongozi
Kwa hiyo vitu vyote hivyo tumevizungumza. Kuna mahali imeonekana kuna changamoto, kwa hiyo tumezungumza na klabu zikasema bana, mfano kwenye kuna changamoto kubwa sana kutengeneza youth program. Sababu youth program mtu anafikiri labda tu kuwakusanya wachezaji watoto under 17 na under 20 wanafanya mazoezi wanakocha. Hapana. Youth program ni program ambayo mtu akija anaiona ikoje, watu wanacheza, watoto wanacheza mpira, lakini watoto vile vile wanapata nafasi ya kusoma. Ikitoka hapa wakigraduate kutoka hapa wanakwenda wapi, utaratibu wao ukoje. Kwa hiyo tumefikia mahali tukakaa tukashauriana na klabu, tukasema klabu kama klabu kutafuta mtaalamu, hazina wataalamu actually, kwa maana hao ma technical director. Of course nimeona klabu moja inatangaza nafasi za kazi, yenyewe imetangaza technical director. Kwa hiyo Simba, ukishakuwa na technical director ni mwenye sifa, atakuwa na uwezo wa kutengeneza program.
Yanga wamesema, Simba wamesema.
Lakini klabu zetu nyingi naweza kusema zote hazina technical director.
Hilo ni tako, hilo ni hitaji la club licensing.
Sasa hilo ni hitaji la club licensing.
Mbona ni jambo dogo sana? Kwa nini mnaachia tu na yani haionekani kutiliwa mkazo?
Ndio maana nikasema kwanza, cha kwanza President TFF ameahidi this time around itasimamiwa. Inaweza isisimamiwa 100% complete, lakini kwa kuna hatua kwa hatua kwamba hatua hii unakwenda, hatua hii unakwenda. Na ifike mahali kwamba hii kushuka na kupanda daraja isiwe tu kwamba umeshindana pale pale. Itafika mahali kwamba hujakidhi matakwa ya club licensing, Ni moja ya kigezo cha kuteremsha daraja moja kwenda lingine. Kwa hiyo tunafikiria hiyo ndio itasaidia watu sasa waone umuhimu wa club licensing ni huu, kwamba hujakizi matakwa huwezi kucheza ligi hii. Unaweza kwa mfano unaweza tukasema kwamba ili ucheze Premier League ni professional football, unatakiwa ukizi matakwa ya nani complete, matakwa yale ya club licensing uyakamilishe. Kama ni 80% au 100 ndio unaweza ukawa na sifa ya kucheza. Mfano ni hizo hesabu zilizokaguliwa mambo ya finance, unaona. Ya, mfano bahati nzuri nimemsikia mwenyekiti mpya wa Yanga Dr. Msola amesema yeye moja ya vitu atakavyofanya ni kupublish hesabu za Yanga.
Za club
Hiyo inaongeza credibility ya klabu kwamba hiyo kama TFF ina publish, bodi ya ligi ina publish, kwa nini why club isiweze kupublish?
na wao ni wanachama wenu.
Na wao ni wanachama.
Sawa, hili la serikali tena, narudi kwa serikali, ni kama maelekezo ama maoni, nyinyi mnaita maoni wametoa kwamba timu lazima iwe na timu yake ya vijana kushiriki ligi kuu. Hili ni takwa ama ni hitaji la kanuni na club licensing pia. Lazima kuwe na youth team ama hiyo team B. Lakini tunashuhudia timu zinazokuwa zikisafiri, wachezaji ni wale wa kuokota huko huko walikokwenda, wanacheza mechi na ile timu ambayo mwenyeji pale. Hili linakoma lini Wambura?
Ya, cha kwanza ilionekana kwenye huko nyuma kwenye misimu miwili iliyopita ilionekana changamoto ni kwamba ni resources. Kwamba umwambie labda JKT anasafiri kwenda kucheza away na Mwadui, asafiri na timu yake ya under 20 icheze mechi ya utangulizi, ikaonekana kuna changamoto ya resources. Of course tuna vilabu, aina za klabu tulizonazo ni tofauti sana. Kuna klabu ya mtu binafsi, kuna ya wanachama, kuna ya taasisi. Tuna kama aina nne hivi za klabu. Kwa hiyo hawa wanapishana kutokana na mahitaji na resources. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo TFF imefanya sasa hivi ni kubadilisha huo utaratibu, huo umebadilika. Ndio maana sasa hivi utaona kuna ligi ya under 15 inachezwa, kuna ligi ya under 17 inachezwa, kuna ligi ya under 20 imekwisha. Kwa hiyo hii yote inakuja, ligi ya under 17 nafikiri sasa hivi ndio inaendelea.
Inaendelea
Kwa hiyo yote ni kubadilisha ule mfumo, kuona kwamba hawa wachezaji wanacheza. Mfano hata kama mimi nilikuwa naongea na klabu za Premier juzi nikasema hizi timu sasa hivi zinazocheza under 15 na zinazocheza under 17 ni timu za mikoa. Unaona? Kwa hiyo klabu unatarajia kabisa, mfano mashindano yanachezwa Karume pale, unatarajia klabu imeleta kocha au benchi lake la ufundi limekaa linaangalia pale kwamba itachukua wachezaji itaenda kutengeneza timu yake, ukimsikia kuwa recruit, kuwaingiza kwenye timu zao.
kwa recruit kwenye timu zao.
Kwa hiyo moja ya vitu, na hata moja ya vitu ambavyo tunaviangalia sasa hivi kwenye mapendekezo mengine yaliyotolewa ya kanuni ni kwamba moja ya sharti ni kwamba kila season timu kwenye usajili inatakiwa ipromote wachezaji wasiopungua watatu kutoka timu yake ya junior. Yaani kwamba wewe unasajili timu, unatakiwa moja ya masharti ni kwamba miongoni mwa wachezaji wapya utakaosajili kwenye senior team wao wametokana na timu yako ya youth, kama ni under 17 au ni under 20. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kama una youth program kule, maana yake wale wale wana graduate wanakuja huku, ile program itakuwa ina maana, watu wanakwenda wana graduate. Na ndio maana hata ya mashindano ya under 15 yamekuja under 17, kuna ya under 20. Yaani msingi wake ni huo. Leo msimu mwaka huu umecheza under 15, mwaka kesho mkisha kukuta una graduate unacheza under 17. Mwaka unaofuata una graduate unacheza under 20. Kuondoa, tunaamini hii TFF imeweka hii, maana yake tuna hata yale masuala ya kugushi umri na nini. Unajua kuna mtu mwingine anagushi umri kwa sababu mashindano ni hayo hayo. Kila siku mashindano ni under 20, under 20. Kwa hiyo atakaa miaka mitatu, minne, mitano anacheza under 20 tu.
Nakushukuru sana Wambura.
Yeah.
Na tumalizie sasa kwa kusikia tu kauli yako kidogo kwamba ni uhakika ligi hii itachezwa na mdhamini.
Ligi itachezwa na mdhamini. Hiyo hata klabu tumekutana nao Jumamosi tumewaambia ligi itachezwa na mdhamini. Kwa hiyo wao wajipange, lakini kikubwa tunachosisitiza ni kwamba na wao watafute wadhamini wao binafsi. Yaani kucheza ligi kusema kweli unategemea 100% upate udhamini wa mwenye ligi au mwendeshaji ligi, haitakizi mahitaji yako. Kwa hiyo na wewe
Kwa sasa huwezi kumtaja huyo mdhamini, bado hamjafika mwisho.
Kwa sasa siwezi kumtaja Shefia, kuna mambo tunarekebisha rekebisha, na hata kumtaja ni tukio kubwa.
Mnamalizia malizia.
Kwa hiyo tunataka aipate hiyo mileage ya kwamba yeye iwe live.
Iwe live Azam TV.
Ya sahihi kabisa.
Sawa. Vipi ligi daraja la kwanza mnaitazamaje Wambura? Mbona imekuwa kama ligi ya yatima hivi?
Ya ligi ya kwanza ina changamoto, changamoto ziko nyingi. Unajua kila mtu ukitafuta kama mdhamini anakwambia bana, angependa awe kwenye Premier League, angependa awe kwenye Premier League.
Angependa awe kwenye Premier. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini tunaendelea. Tumejaribu sana, tumeongea na klabu, tumeangalia. Moja ya vitu vingine ni kuangalia labda mtu, unajua kuna wakati kuna mdhamini mmoja, kuna wakati kwa tunazungumza naye anasema, unajua ukiangalia ligi daraja ya pili inachezwa miezi minne tu imeisha. Sasa mimi nawekaje kuwekaje hela yangu hapo, unaona? Kwa hiyo na sisi tunafanyia kazi ile, tunarefusha ligi. Ukija tena una bana hii imekuwa hivi. Mwingine anasema sasa hii ligi gani sijui makundi manini? Kwa nini sio ligi moja tu? Mimi nikija nikiweka hela nimeweka kwenye ligi moja tu, yambo inachezwa ni moja. Kwa hiyo yote yanafanyiwa kazi na tunaamini kadri tunavyokwenda tunaziona changamoto, jinsi ya kuzitatua na kupata mawazo tufanyeje ili tuwe na nani, lakini nia hasa ni kuhakikisha kwamba unakuwa na ligi ambayo ni bora. Wale ambao wanapata promotion wanakuwa ni timu ambazo kusema kweli zimejipanga vizuri kwenda kucheza.
Sawa sawa. Pengine wengine wangeweza kusukuma hela zao, pesa zao huko kwenye hiyo ligi daraja la kwanza na la pili, endapo ingekuwa inaonyeshwa kwenye television, ili mnalichukulia vipi?
Ya, hilo ni moja ya nani ambayo tunaifanyia kazi, kwa sababu hata kuna msimu kama mitatu nyuma iliyopita tuliwahi kupata title sponsor, sharti lake ikawa iende kwenye television. Kwa hiyo mambo ambayo tunayafanyia kazi kusema kweli, hata watu wa klabu daraja ya kwanza leo tumekaa nao, tumezungumza nao kwamba yani ni bora. Kwa hapo wengine wanasema bana ni bora ligi ipate television. Yani hata kama sisi hatupati kitu, lakini ligi ikiwa kwenye television maana yake inatupa nguvu hata sisi kutafuta wadhamini wetu binafsi, kwa sababu wanaona ligi kwenye television, mileage ya watu waipata uwanjani tu. Hata mtu amekaa nyumbani anaangalia ligi, anaona. Mimi yani ushahidi ni huo. Mimi nilijaribu kuangalia watu waliofuatilia mechi zile za playoff zile, sijui Pamba Kagera, sijui Geita Mwadui. Yani unaona kabisa ile playoff, yani ukiangalia mimi ile playoff ilivuta sana watu. Wanataka kuona nini kinatokea uwanjani.
Ilikuwa na msisimko.
Ilikuwa na msisimko mkubwa sana, lakini kwa hiyo sasa ndo tunakwenda ni kitu kipya. Ukiwaangalia kule mashabiki wanakiona kina msisimko. Ukiwaangalia wengine wanasema hiki hapana bana, mtutenganishe sisi kushindana na hawa, maana yake itakuwa ni changamoto.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante Wambura, nakushukuru kwa maelezo mazuri na ujio wa ligi mpya itakavyokuwa na ligi iliyomalizika, na sisi tunawatakia kila laheri wakati ligi ni kidogo tu.
Shukrani sana. Asante sana. Yeah.
Kwa hivyo Simba waliochukua ubingwa na wale wengine wote hakuna walichopewa zaidi ya lile kombe tu.
Tumesema kwamba tunayo ile award gala tujaifanya msimu huu. Kawaida zawadi zinatolewa kwenye ile sherehe ya tuzo.
Pesa. Sasa mdhamini si hakuwepo.
Si ndio nasema, yani ndio hiyo mdhamini ya kuwepo kwamba tunafanya nini na kitakuwepo kitu gani, tusubiri hiyo sherehe ya tuzo.
Ni surprise. Asante sana. Nakushukuru mtazamaji na tukutane juma lijalo. Mimi ni Baruan Muhuza.